Ndo nikajiuliza nikasema kule Kiteto yani shule tunavyo watu wanavyoichukulia ni poa, watu wanatoka Dar es Salaam wanakuja kusoma huko.
Wanatoka watu wa mbali.
Eh, so watu wanatoka Dar, wanatoka Morogoro, wanakuja kusomea huko. Ila sisi watoto wetu tunapeleka Arusha, kuja wanakuja na sifuri.
Mm, ni kweli.
Pamoja na kwamba sekondari ya Kiteto iliyopo mkoani Manyara ina uhaba mkubwa wa walimu wa masomo ya sayansi, imefanya vizuri zaidi katika mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka 2021.
Mimi nimejisikia vizuri kupokea matokeo ya form 6 kwa sababu wamefanya vizuri, na mimi pia nimejenga ile confidence ya kusoma kwa bidii ili nipate matokeo mazuri kama dada zangu na kaka zangu.
Yetu hapa ya shule tumeyapokea matokeo vizuri na inaweza katu encourage kwa sababu ukiangalia kwenye division hakuna division 4 wala 0. Kwa moja kwa moja inamaanisha Kiteto ni sehemu nzuri ya kujifunzia na ni sehemu nzuri ya kusoma pia.
Imefika shuleni hapo kuongea na walimu, wanafunzi na hata wazazi. Wanasema mafanikio haya yanatokana na jitihada kubwa zilizofanywa na walimu.
Ni kujituma kwa wanafunzi binafsi pamoja na nidhamu ndio kilichowasaidia au kilichosaidia jumuiya kwa ujumla kuweza kufikisha na kupata matokeo mazuri katika kidato cha sita mwaka huu.
Tungependa kuiomba pia serikali ituongezee walimu hasa kwa taasisi za sayansi, kwa sababu walimu wapo lakini ni wachache.
Lakini pamoja na yote hayo, kwa ufaulu jinsi unavyoongezeka kila mwaka, shule inapokea wanafunzi wengi zaidi. Kwa maana hiyo, ili kukidhi haja ya wanafunzi ambao wanakuwa wanaongezeka kila mwaka, kunahitajika kuongezeka vyumba vipya vya madarasa ili wanafunzi hao waweze kujifunza kwa ufanisi.
Mkuu wa shule ya Kiteto Sekondari, pamoja na kueleza ufaulu huo, hapa anataja changamoto zilizopo.
Ukiangalia mazingira yetu tulionayo, huduma ya maji inapatikana masaa 24. Huduma ya hosteli tunao mabweni mazuri tu ya kisasa. Wakipatikana walimu wawili wa physics hatutakuwa na changamoto yoyote, kwa sababu masomo mengine yote hayana changamoto isipokuwa physics. Lakini pia tuseme kama ingawaje ni mtazamo unachukuliwa kwa somo linaloitwa kwa Kiswahili wasema maarifa ya jamii, lakini kwa Kiingereza linaitwa general study. Nalo lina changamoto kidogo, kwa sababu ukiangalia shule, walimu waliosomea ile somo shule nzima wako walimu wawili, ambao mmoja ni mimi mkuu wa shule. Kwa hata mimi mkuu wa shule ninafundisha. Mimi nafundisha vipindi zaidi ya 8 pamoja na majukumu mengine. Kuiomba serikali kupitia halmashauri yetu ya wilaya ya Kiteto iangalie wakati wa mgao wa walimu, basi na sisi tukumbukwe, kwa sababu tuna miaka zaidi ya awamu karibia 3 za ajira mpya hatujawahi kupata mwalimu yoyote. Kwa hiyo niombe ikitokea ajira nyingine basi tukumbukwe, hasa kwenye hilo somo la physics ambalo lina vipindi vingi, lakini idadi ya walimu ni kidogo.
Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.